Mtazamaji, nilikupa taarifa kwamba ndege moja ya Marekani imedunguliwa nchini Iran na marubani wakaanguka katika milima. Sasa taarifa ikatoka ya kwamba Marekani ametuma helikopta ambazo zinatembea katika mwendo wa chini kweli kweli kwa ajili ya kwenda kuwatafuta marubani ambao walikuwepo katika ndege hiyo, ambapo taarifa za mara ya kwanza zikasema ya kwamba marubani hao wamepatikana na wakaokolewa, lakini Irani wakakanusha, akasema ya kwamba hata hizo ndege ambazo zimetumwa ama helikopta ambazo zimetumwa kwenda kuwatafuta marubani na zenyewe wamezidi ungua. Kwa hivyo kitu ambacho kinafanyika hivi sasa ni kuwasaka hao waliodunguliwa au marubani wote wa helikopta na wale ambao wamepigwa katika ile ndege ya kivita jet fighter ya Marekani. Sasa wanawatafuta wameangukia katika sehemu gani, kwa sababu mlima ni mkubwa na msitu, kitu ambacho mpaka viongozi wametangaza kabisa, ukiwapata marubani wa Marekani wakiwa hai basi kuna donge nono kweli kweli. Huyu ambaye unamtazama hapo ni mmoja ya wafanyabiashara wa Iran, ambapo wamewatangazia raia wao endapo yeyote atafanikiwa kuwakamata au kumkamata rubani wa Marekani ambapo wametoka kudunguliwa muda sio mrefu, basi atapewa Thomas bilioni 10 sawa na bilioni 19 za kibongo, ambapo msako unaendelea baada ya Irani kutekeleza zoezi la kuzishusha ndege za kivita za Marekani kwa usahihi. Maana yake hapo ni kwamba wanawatafuta marubani hao wa Marekani wakiwa wazima kabisa, na raia yote yule ukifanikiwa kumkamata tu, basi kuna kitita chako, kuna bilioni zako hapo 10 fedha za Iran, lakini pia bilioni 19 fedha za Tanzania. Maanake mpunga ni mrefu kweli kweli, tayari oda imeshatoka huko, tunawatafuta kwa hali na mali. Mkiwaona tu basi mtuambie wako wapi na mpunga wenu unapewa. Manake hapo sasa raia wameshapata kazi nyingine, kuna mpunga unazagaazagaa, sababu hawa ni ngumu kuchomoka Irani kwa sababu kuna ulinzi mkali. Kwa hivyo raia watawaona tu, ndicho ambacho kinachofanyika hapo. Kwa hivyo wakionekana, inabidi tu sasa raia wakamatwe wapeleke katika uongozi ili washughulikiwe ipasavyo, na huwezi kukaa porini muda wote kama hauna chakula. Utataka kwenda kuomba msaada kwa raia, na raia ndo hao wameshatangaziwa donge nono. Du, mbona wamechomwa hawa marubani wa Marekani? Yaani ndege imepigwa, marubani wameanguka, wakatuma usaidizi kwenda kuwatafuta nini imepigwa. Maana ameshaongezeka sasa humo msituni na wanatafutwa. Maoni yako mtazamaji ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.